Inaelezwa kwamba mchango wa vyombo vya habari pamoja na mitandao ya kijamii ni muhimu katika kusukuma mbele gurudumu la maendeleo katika jamii. Ni kutokana na umuhimu huo, mtandao wa elimu Tanzania TenMet unaamua kukutana na waandishi wa habari pamoja na waendeshaji wa mitandao ya kijamii jijini Mwanza ili kubadilishana mawazo na namna bora ya kutumia vyombo vya habari pamoja na mitandao ya kijamii katika kuleta mabadiliko chanya ya kielimu hapa nchini.
Kama wadau wa media mna play part kubwa sana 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 sana. So please, please, please tufanye kazi pamoja ku make the difference.
Katika majadiliano hayo, wanahabari na waendeshaji wa mitandao ya kijamii wanaeleza walichojifunza.
Matatizo yani ya shule na mapungufu nilikuwa nimezoea kuyaona Mwanza. Kwa mfano kama kuna shule moja ilikuwa inaitwa Tambukareli, kumbe hata Tandahimba na mikoa mingine pia matatizo yale yapo. Pia nimejifunza na kugundua kwamba serikali na wadau wengine bado tuna nafasi na tunahitaji jitihada za dhati ili kuhakikisha elimu inafikia mara tunapotaka. Jambo jingine pia, tusiishie tu kwa sie wadau, ila pia wazazi wanahitaji kuelimishwa zaidi, hasa wa vijijini, kwa sababu wengi wao hawajui umuhimu wa elimu na wanadhani pia mtoto wa kiume peke yake ndio anaweza kafanyaje, anatakiwa kupata hiyo elimu.
Yaani hapa sana sana mimi nilichojifunza ni kwamba katika mfumo wetu mzima wa elimu inatakiwa sisi wadau pamoja na serikali tuungane kwa pamoja tuweze kuhakikisha tunatatua hizi kero mbalimbali. Mfano mzuri ukija ukiangalia matatizo hayo yaliyokuwepo hiyo shule ya Tandahimba, hata kwa huku Mwanza kwenye hali halisi ukiangalia kuna shule nyingi zina changamoto kama hizo. Sasa sisi kama wadau au waandishi wa habari, kama tukiendelea tukiandika changamoto za hizi shule zetu zote, na hakika mwisho wa siku tutapata maendeleo kwenye hizi shule.
Ambacho nimebaini ni kwamba licha ya kwamba serikali imetangaza kwamba elimu bure bila ada, lakini bado wanafunzi hawajapata vile vitu ambavyo vinaendana na elimu yenyewe, kwa sababu pasipokuwa na vitendea kazi au miundombinu thabiti hakuna elimu bora. Kwa hiyo kutoka pengine na kampeni hii ambayo umeileta nyie kama mtandao wa elimu kuhakikisha kwamba tunaelimisha jamii pamoja na kuishtua serikali kwamba licha kwamba kuna elimu bila ada, lakini waweze kuweka sasa na miundombinu ambayo ni rafiki, kwa hivyo vyoo, vitendea kazi, kwa namna moja au nyingine kuweza kuendana na kile ambacho wanakilenga ndani ya elimu kwa miaka ijayo.
Tafiti mbalimbali zilizofanywa na mtandao wa elimu Tanzania zinaonyesha kwamba bado sekta ya elimu inakabiliwa na changamoto kadhaa ikiwemo uhaba na ukosefu wa vyoo bora, madarasa, madawati, nyumba za walimu pamoja na maslahi duni kwa watumishi. Hivyo ni jukumu la wadau wa elimu wakiwemo wananchi kushirikiana na serikali katika kuboresha sekta hiyo.
Changamoto za elimu zinawagusa walengwa ambao ni Watanzania kwa ujumla. Nikitolea mfano wa Tandahimba ambao ni moja ya wilaya ambayo bado zinajikongoja katika maendeleo. Ubora wa elimu bado ni dhaifu. Ni jitihada ambazo zinahitajika kubwa za kasi kuhakikisha kwamba tunatoka pale tulipo tunafika mahali ambapo tunasema kwamba elimu yetu tumeitoa hatua moja kwenda nyingine, kwa kusaidia jamii kama jamii ichangie pamoja na kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba miundombinu ya elimu inaboreshwa, upatikanaji wa elimu bora unapatikana kwa muda mwafaka, ili nafasi ile ambayo inapatikana ya watoto waweze kusoma wapate elimu ambayo ni bora, wakitoka pale tuweze kuwapima kwa nafasi yao ya kuweza kulisaidia taifa. Kwa hiyo ni jitihada ambazo zinahitajika za jamii, serikali katika kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ambayo ni bora kwa wote.
Kutoka jijini Mwanza, naitwa George Binagi, BMG, pamoja daima.